Kwa hiyo siku zote unanidanganya unanipenda unanipenda, kumbe una mwanamke wako.
Unajua nini? Yaani kiukweli kabisa yule ndo mwanamke ambaye alikuwaga ni mpenzi wangu. Kwa sasa hivi ni ex wangu. Kifupi tumeshaachana tayari. Ila mimi nashangaa sijui kwa nini bado anaendelea kunifuatilia na kunisumbua sana. Mimi simtaki, nakutaka wewe tu.
Ex? Ex gani anapata nguvu kabisa kuja hapa ananipiga mbele yako?
Najua huwezi kuniamini. Ila mimi naomba uniambie kipi unahitaji nikufanyie ili nikuaminishe kuwa yule sio mwanamke wangu kwa sasa. Moyo wangu umekuchagua wewe. Nakupenda peke yako tu.
Tena sikiza wewe. Kuanzia leo unikome, hata ukiniona njiani usinisimamishe. Tena tusijuane.
Kwa nini wakupige na kwa nini wakuchangie? Hivi haujui watali wetu hautimii bila ya wewe?
Yaani hapa shoga zanguni tunapita mtaa kwa mtaa mpaka tuwapate, na tukishawapata fanya kama unaona, au sio ndugu wangu?
Ndio ndugu wangu.
Hamna shoga zanguni, wala msiende, maana mimi ndo nilianzisha vurugu. Alafu isitoshe Mhando mwenyewe alishaniambia nipendi, ila najikuta tu nang'ang'ania.
Shoga yangu unazalisha brand. Yaani ni kujikuta mandonga mtu kazi, kumbe bwana akashakwambia hakutaki. Muda mwingine jishikilie.
Yani shida zangu ndogo ndogo nitamwambia nani? Na shida zangu kubwa kubwa nitamwambia nani? Niwe nimekula nimeshiba.
Jamani mashoga zanguni, huyu ndo yule chibaba wangu, roho yangu, lazizi wangu.
He, shem, mambo
Poa.
Yaani baby, huu mguu na ndugu zangu ulikuwa unakuja huko kwako.
Madam, tumekutana hapa mpenzi wangu. Ungezungumza tu.
Mambo yasiyo mengi. Mimi nilikuwa na shida hiyo moja. Nataka 10,000 sasa hivi. Yaani muda huu nikalipia hela kijola, tena cha udugu wangu nataka nikale keki.
Mpenzi wangu, mbona ghafla hivyo? Na mimi hapa nilipo sielewi mpenzi wangu.
He, eti uelewi. Aibu naona mimi.
Yaani unaona mpaka mashoga zangu wananicheka eh? Kwa ujasiri bila aibu, eti unasema uelewi. Kwani wewe hujielewi?
Mpenzi wangu.
Mpenzi wangu nini? Sikiliza dini, nikwambie kitu kimoja. Usiniletee ngonjera. Ondoka kabla sijaanza kukudhalilisha. Toka dini.
Hehe, unataka watoto wazuri sasa hauna.
Unataka watoto wazuri sasa hapa hauna. Sisi ndo ma BFF.
Sisi ndo ma BFF.
Aibu naona mie.
Aibu naona mie.
Kila siku pesa una, mapenzi unayo, utaniwezea wapi wewe? Na kama pesa una, mapenzi ulonayo, nitapata hata kwa
Usijali ndugu yangu, kawaida tu hilo jambo.
Asante sana kaka. Maana shemeji yako leo anikasirikia sana.
Na imani nikimpelekea hii pesa atafurahi sana.
Hivyo ni vitu vidogo tu kaka, ukizingatia mimi ni marafiki na sio rafiki tu, yani we ni zaidi ya ndugu, maana kuna leo na kesho, leo kwako, kesho kwangu.
Da, kweli nimeamini. Ndugu sio lazima mzaliwe tumbo moja, na hasa kwenye vipengele hivi vya kiume.
Ah, basi ambwenye.
Mambo mrembo.
Poa tu, naomba nipite.
Kwa Oliva, mimi kuachana tu na shoga yako Lizi na yeye imekuwa sababu ya kuninunia mimi, si ndio? Acha hizo bana. Alafu unajua nini? Hata ukinyamaza jinsi unavyopepesa macho yako, mimi mwenzako huwa naenjoy sana. Kitu ambacho wewe hukijui, katika nyinyi watatu kundi lenu, wewe peke yako ni mrembo. You're so beautiful. Kwanza uko kitofauti sana. Lips zako hizo jinsi zilivyo, mwanaume yote akikutazama lazima ahitaji kukusimamisha na kuongelesha. Why mimi nishindwe kutaka kuongelesha mtu kama wewe? Eh?
Sawa, inatosha, naomba nipite.
Haya bana, sema nini? Hata hivyo kiukweli kabisa mimi nilikuwa nahitaji kuzungumza na wewe kwa kina zaidi. Kama utojali ungeweza kunisikiliza kwanza, alafu mambo mengine yangeendelea. Kwa kuonyesha kuwa niko serious kwenye hili jambo, niko tayari hata kulipia muda ambao utakuwa unisikiliza mimi. Kwa hiyo wewe kama utakuwa tayari, tell me, niambie tu.
Unajua unanichanganya na mimi mwenyewe nina vipengele kibao. Sasa unavyoniambia hivyo, yani akili yangu inavurugika. Alafu isitoshe na kijora cha birthday mpaka muda huu sijalipia. Kwa hiyo kama kweli upo serious, lipia hiyo hela ya muda.
Da, unajua unanifurahisha kweli yani, Oliva. Alafu mbona sasa una haraka kama vile unakuja nje? Mambo mazuri siku zote yanahitaji haraka. Sema nini? Wewe ni mtu mzima unajua. Hatuwezi kusimama hapa kichochoroni tukazungumza tukaelewana hata siku moja. Wewe unaonaje tutafute sehemu ambayo ilikuwa nzuri tulivu, ambayo haina bughudha yoyote ile. Tukawa tu wawili tu, tukaongea vizuri kwa upendo na tukaelewana. Alafu hata hivyo mimi nilikuwa naelekea zangu home. Kama itakuwa vizuri zaidi, unaonaje tukiongozana?
Sawa, twende. Ole wako nidanganye. Unanijua vizuri, nitakudhalilisha.
Shida zangu ndogo ndogo nitamwambia nani? Na shida zangu kubwa kubwa nitamwambia nani? Niwe nimekula nimeshiba atanijua nani? Yani kama so wewe baba, eti kipenzi changu mie. Oh, kama so wewe baba, yani ndo mume wangu mie. Yani kama so wewe baba, eti kipenzi changu mie. Mimi nitachoka mala jina unite malaya.